Ambaye ndiye mgeni wetu leo. Tuko na PS Salome ambaye just maybe come forward. Mwaura pia tafadhali kuja, jina peke yake na ile docket unashikilia.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Your Eminence, and all the leaders present, I wish to ride on the protocols already observed. Watu wetu, Mungu ni mwema na kila wakati. With your kind permission, Your Excellency, allow me to address my people in Latin. Andũ aitũ mũrĩega? Ha marĩtwa njĩtagwo Wairimũ wa Mũhĩa wa Biako. Mami aumĩte gũkũ Gatũndũ North harĩa Kĩriko, na baba aumĩte Gatũndũ South. Niĩ nĩ niĩ PS wa magereza na nĩ ndakena mũno kũmũnyita mũnene, nĩ twakena mũno gũkũnyita ũgeni. Asanteni sana.
Betsy
Bishop, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, all protocols observed. Mugeni, Gatundu North, mko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Muri akenu munthe kuona muthamaki. Mimi naitwa Betsy Njage, nasimamia uchumi samawati na kusema tuendelee kuombea serikali yetu. Tuko na rais mchapakazi, anapenda Mungu na anapenda Wakenya. Kwa hivyo tumweke kwa maombi, na nataka kusema pia Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Asanteni sana.
Mwaura, tafadhali, spokesperson wetu wa serikali.
Mwathani agocwo. Mũrĩega. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ wageithio nĩ mũthũngũ wa Rũirũ. Ĩĩ nĩ mũthũngũ mũirũ. Your Excellency, we are very happy to have you here. Niĩ ndĩ gũkũ ndĩ mũciĩ tondũ cũcũ witũ aimĩte harĩa Kanjuko mũbutĩti wa guka mbarĩ ya Gĩthaiga na Macharia. Koguo mwanyona mũkona nĩ mwana wanyu. Ĩ ti wega gũkorwo na kanua ga thirikari gakiuma gũkũ Kiambu. Nĩguo rĩu ndĩmũrie atĩrĩrĩ andũ aitũ, nĩ muonete president witũ okĩte na maendeleo maingĩ mũno, na rĩu rĩ nĩ tũkwenda tume nja wa thirikari kweli? Nĩ tũkwenda? Nyoniai na guoko wale mtasibaki kwa serikali, kwa serikali, kwa serikali. Tuendelee hivyo kwa sababu hii serikali ni yetu na rais anatupenda sana. Na rais, nikimalizia niseme hivi, kuna watu walikuwa wanasema ati wako na funguo za Mlima Kenya, lakini nauliza kama walishindwa ile ya Muthende ya Mbeere, ni funguo gani ambayo wako nayo? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Okay, we are not speaking, lakini Muthoni, our PS Health, just read out the other officers that are here with us.
My Lord Bishop, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, na aikari a Kiambu, muriega. Muriega rĩngĩ. Your Excellency the President, sisi tumefurahi sana kwa sababu tuko wengi katika Mount Kenya. Nataka kusoma directors wenye wa from Mount Kenya region. Dr. Adrian Kamotho, please tukikutaja Adrian Kamotho, Chair LB, Andrew Kimani, CEO NTLB, kuna Kigo Njenga, ni chair pia, Emma Wangare Wainaina, Director KIE, Amos Chege Mugo, Director Nairobi River, Simon Goge, Director NIA, Macharia Taki, Director PPB, Diana Kamande, Director AFB, Harrison Mwaura, Director AFK, Harrison Mwaura, sorry, Beatrice Karwetha, GBV Task Force, Brenda Mwenda, TSC, Regina Mboro, Director PPRB, Emma Wanjiku, Director Street Children, Harrison Wangoro, Director Biovax. Sisi wote tunafurahia sana kwa kufanya kazi na wewe na kuwakumbusha pia katika mambo ya public health, community health promoters wako hapa leo wanaandikisha Social Health Authority hapa nyuma ya tent na pia wanapima watu blood pressure. Thank you.
Your Excellency, I will not speak because I know, najua ile kazi ambaye umefanya hapa, umeniambia the brief is with you, na ni wewe utatangaza kwa upana na marefu ile kazi tunafanya kwa ministry under affordable housing. Lakini niruhusu, Your Excellency, kwa jumla niambie watu wa Kiambu tukiwa hapa Gatundu North ya kwamba ile pesa Affordable Housing Board, Wizara ya Ardhi, Housing and Urban Development tumeweka hapa Kiambu ni 46 billion shillings ambaye has been committed kwa kazi ya nyumba. Project za nyumba ni 15 Kiambu. Project za soko, Your Excellency, ni 30 na project nyingine za institutional housing ni 15. Your Excellency, thank you very much for the support particularly that you have given to the ministry. Na niseme ya kwamba kuna watu ambaye hawaelewi kazi inatoka kwa serikali na inafanya.